Yes, kutokea hapa Karume tuko sambamba na wenye nchi wakijiita hivyo. Wanasimba wako hapa wakiwa na zoezi lao la uchangiaji damu na tayari inaendelea vizuri. Moja kati ya watu ambao wamejitokeza na kutoa damu nyingi sana, damu kwa wingi sana, tupo naye Pasi Milioni hapa Simba Ulaya. Simba Ulaya, so far umenoga na uzi wako, lakini msukumo gani umeupata kuhakikisha kwamba ukosi leo kwenye zoezi la uchangiaji damu?
Hayo yote kwa yote, kwanza namshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Namshukuru sana Mungu, nimefarijika, nipo hapa nikiwa kama balozi wa Grant. Kwa kweli nimefarijika mno mno mno. Mwitikio nimeona umeridhisha, mwitikio mkubwa mno, wana Simba wamejazana, wanamiminika kama unavyoona, watu wanaandikisha, watu wanatoa damu ile sawa sawa. Hiyo yote kuna kitu nakiona mbele ya safari hiyo siku yetu ya Simba Day Lupaso patamwagika, na hisi kuanzia saa 5 asubuhi tayari uwanja toka ushatapika kakangu. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi kama unavyoniona. Zoezi nimeenda nalo vizuri, nimechangia damu vizuri. Kwa nachoambia wana Simba wengine wote, popote mnaposikia kwamba kukiwa na zoezi la uchangiaji damu, jitahidini kukimbilia mno. Yupo kuna mzee wangu mmoja anaitwa Azim Dewji yule, mkurugenzi wa Simba yule, mkurugenzi wa Simba nini, Simba Tela yule. Haya mambo ya kuchangia damu yeye huwa anapenda sana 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 mzee Azim Dewji. Kwa hiyo nachoomba tu wana Simba wenzangu, popote pale ukisikia zoezi hili la uchangiaji damu, uje haraka sana utoe damu, sababu kuchanga damu ni mojawapo ya ibada. Wapo kuna watu wanahitaji mazingira kama haya ya damu, japo wengine hamwendi kwenye ibada, basi hata mkitoa damu mimi naona ni mojawapo ya ibada, na haijalishi kuna kesho na kesho kutwa, unaweza ukatembea labda ukapata tatizo, ukapata ajali au ndugu yako akapata ajali au rafiki yako, ukienda kule ndo unaambiwa changieni damu na hivi. Lakini kama utakuwa huko kwenye ratiba hii ya kuchangia damu, unakuwa tayari wanakuelewa wale sawa sawa kule. Kwa hiyo unakuwa upate tabu kubwa sana kutafute ndugu fulani siwe toe damu fanya, hapana. Kwa hiyo damu ndo kila kitu, sisi ndo wenye nchi. Ukiwa kama mwenye nchi lazima ujue nchi yako unaisaidiaje. Kwa sisi Simba Sports kuelekea siku ya Simba Day tumeamua kuisaidia nchi yetu kwa zoezi la uchangiaji damu. Lakini nilichofarijika mimi mpaka watani wetu wa jadi wapo, jamaa Azam nao wapo. Kwa hiyo nimefarijika mno kakaangu.
Yes, unazungumziaje hamasa za msimu huu kuelekea Simba Day? Mara zote mmekuwa mkifanya kwa miaka nenda rudi, lakini upekee wa msimu huu unauona wapi haswa Simba Ulaya?
Kwanza yote kwa yote naendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Hauwezi kuamini kakangu, ile mwaka jana sikuona watu wengi wanaotoka nje ya nchi. Leston Mwangangi wa Fergon London yupo kwa ajili ya Simba Day. Hussein Alalei London, wote hao. Yaani wengi wa nchi mbalimbali wapo wamekuja kwa ajili ya Simba Day. Na hichi inaendelea tena kuendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu katika miaka yote viongozi wetu kupitia mwekezaji wetu Mohamed Dewji, tajiri kijana tajiri mdogo, kwa kuleta wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Kwa hii imekuja kusababisha kila mwana Simba anataka aje Lupaso. Na ukija kuangalia viongozi wetu, kwanza nawashukuru sana, wameleta wachezaji ambao kana kwamba kwa busara zao wameleta wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, lakini kiingilio nacho kimekuwa rafiki. Kwa hiyo wametokea mzunguko 5,000, lakini ilipashwa wangekuwa labda wanatamaa ungekuta labda mzunguko labda laki, laki na nusu, lakini wao kwa busara zao wakaamua kushusha kiingilio cha 5,000. Wewe mwana Simba ukija kumwangalia ule ngoma ambaye mimi nimempa jina la F16 bomba, jet ile moja silaha ya hatari. Ukija kumwangalia ule kipa Johnson Luis Brazilia, goalkeeper ambaye mwenye ubora wa hali ya juu, unakuja kumuona kwa 5,000. Luis Kamalade Aluta Continua Menino Mozambikiano unakuja kumuona kwa shilingi 5,000. Chamelon beki ambaye ana akili mpaka zimefanya kupitiliza. Yani kwa kweli nawapongeza sana viongozi wao, wameleta viingilio rafiki. Kwa hiyo mwana Simba ukibaki nyumbani watu watakucheka. Usajili viongozi wetu wametumia gharama kubwa sana kuleta wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Sasa hivi hata hakuna tena anayeuliza tena swali, oh, tutamleta nani, tutamleta nani, wote wako kimya. Simba Day ndo siku yetu. Kwa hiyo natuambia wana Simba tumiminike sana kwa wingi kwa ajili ya kuisupport timu yetu, kwa ajili ya kuona wachezaji wetu wapya. Hilo ndo Langu mimi kwa leo kakaangu wewe.
Yes, Simba Ulaya, mimi ni kushukuru sana, lakini naomba tumalize namna hii. Kwenye safu yako ya ulinzi pale nyuma, nani unaenda naye kwa wewe hapo, kwa muono wako?
Ami pale yoyote usajili umefanyika mkubwa sana. Kuna dogo yule wa B yule ambaye tulitaka tumpe namba ile 20. Tumemkabidhi ile namba 20, lakini yeye mwenyewe dogo yule akaona mimi namba 20 wacha tunimpe Che Malone kwa heshima, akamkabidhi Che Malone kupewa, akalizika nayo. Japo ile namba tulisafisha, lakini tumerudisha, na kama semaji letu, nafikiri semaji letu la Super Cup lilisema ile namba 20 inapigwa pini kidogo. Mpaka atakapopatikana kijana wa kutoka B. Kwa hiyo kama Zari kwenye usajili ule dogo kule Uturuki kafanya mavitu hatari mpaka Robertino kachanganyikiwa. Kasema Inonga huyu ataekwa benchi na udogo.
Inonga ajiangalie.
Che Malone ataekwa benchi na udogo. Kwa hiyo kuangalia basi pale pale imesafishwa, akapewa dogo namba ile 20, dogo naye kwa akamkabidhi Che Malone ile namba. Kwa hiyo 20 ishapata mtu wake kaka yangu.
Kwa hiyo ina maana lile zoezi la kumpa heshima anayostahili Jonas Gerald Mkude Nungunungu Master limekufa hilo zoezi.
Hii heshima tulihifadhi tu jezi. Na kwa busara za viongozi zangu washampa tayari mwaliko aje naye Lupaso tuje tu pige makofi. Asipokuja yeye mwenyewe, lakini viongozi wangu wamemwalika. Asipotokea sisi hatuwezi kumlazimisha. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe tu aje avae jezi aina yoyote, yeye aje. Asipokuja kushine babuji.
Unamaliza hivyo Simba Ulaya tulikuwa naye hapa maeneo ya Karume. Mimi naitwa Nixon Bone, asante sana kwa kutenga muda wako kuangazia kile ambacho tumekuandalia siku ya leo.